Kwa kuanza tu kama ambavyo tumekukaribisha, lakini tunaona moja kati ya taarifa kuelekea kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe pale kisiwani Pemba. Kuna mambo ambayo tumeona kwa upande wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar siku ya jana, kwa maana kwamba ZEC imemwengua mgombea wa nafasi ya uwakilishi jimbo la Mtambwe mkoa wa Kaskazini Pemba, Mzanzibari mkazi. Hebu tuanzie hapa kwa upande wa kwako wewe kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye na nyinyi pia mlikuwa mnashiriki kupitia uchaguzi huo. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Umeniuliza swala lakini nilikuwa sikupaswa kuniuliza kwa sababu jibu zuri wangelitoa chama husika, lakini kwa kuwa na sisi wadau tunashiriki uchaguzi, labda tuzungumzie taratibu ili uwe mgombea.
Sawa sawa.
Lakini hakuanguliwa yeye tu, hata mgombea wa ADC pia naye alichelewesha kuwasilisha taarifa zake. Sasa Tume ya Uchaguzi ina taratibu na ina sheria. Unapogombea kuna fomu mbalimbali unaweka, unajaza. Moja, unatakiwa ujaze taarifa zako sahihi, usidanganye, ikiwemo vielelezo vyako vyote. Ile fomu inaeleza, na ndio maana kwenye taratibu za uchaguzi kukaa kina kitu pingamizi, maana ukishatoa zile taarifa zako zina wagombea wote, ili kama kuna mtu ana mashaka na hilo apate kujiridhisha. Sasa kilichotokezea ya kwamba baada ya muda kumalizika, basi nadhani wagombea hususan mgombea Chama cha Mapinduzi aliziona kwamba huyu mwenzetu kadanganya. Sasa alichofanyia kuwasilisha tu kwa tume zile tuhuma zake, tume ikachunguza, na baada ya kuchunguza ikabaini kwamba mgombea wa ACT Wazalendo alikuwa na zeni ID mbili, na kwa mujibu wa sheria za nchi, kwanza hiyo ni kosa, ni jinai hiyo, kwa sababu ile ni document ya serikali, kitambulisho ambacho umefoji, ama of course kimoja kitakuwa original, kimoja kinawezekana kimepatikana kwa njia sio sahihi, kwa sababu unapoingiza katika mifumo wanakwambia wale kwamba kitambulisho fulani kimetoka siku fulani na kinatakiwa kitumike vipi. Sasa mimi ninachotaka kusema kwamba hii ndio uchaguzi na taratibu, kwamba unapodanganya taarifa zako basi taratibu zinachukuliwa. Na sasa taratibu wenyewe, na mmemsikia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe ambaye ndo mwakilishi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ameeleza sababu zenyewe na zimewekwa wazi kabisa, na hivyo vitu vyote vipo anavyo mgombea. Sasa tusubiri kitachofuata nini, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi sisi tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi, lakini ukumbukwe tu mwaka 2020 jimbo lile sisi hatukusimamisha mgombea, lakini mara hii kutokana na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na wana CCM wenyewe, lakini pia kazi nzuri ambayo inayofanywa na Dr. Samia na Dr. Mwinyi, basi wananchi wa Mtambwe wao wenyewe wamesema hapana, kwa kweli maendeleo yanayofanywa na Dr. Mwinyi na Dr. Samia lazima tusimamishe mgombea, maana kwa ukweli wananchi wa Mtambwe wamechoka kwa level ya jimbo, kwa sababu tangu tuanze mfumo wa vyama vingi Mtambwe ilikuwa ni ngome ya upinzani, lakini wale wabunge na wawakilishi wa jimbo lile ukienda kuwauliza mwafanyia maendeleo gani wananchi hawa, hayapo. Mengi unayaona yale mengine ni jitihada aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais marehemu Sheikh Sharif Hamad, jitihada za, lakini kwa level ya jimbo hakukuwa na mchango mkubwa wote wa wabunge na wawakilishi wa jimbo lile. Serikali kuu ndio iliyofanya yote yale mnayoona yako Mtambwe, na mara hii tena tunajenga barabara kutoka Bagamoyo pale kuelekea paka kule msikiti mkubwa. Tuna shule pia nyingine tunaongeza kujenga, lakini barabara zote za Mtambwe zitajengwa. Sasa hii ni fursa, na bahati nzuri wana CCM na wananchi wa jimbo la Mtambwe wametafakari, wameona siasa sasa hivi zinabadilika. Siasa ambazo zinazotakiwa ni za kimaendeleo zaidi, si zile siasa ambazo za kutiwa tunasema kasumba tu.
kutoa maneno ambayo watu wanataka kuona, wenzao wanaona wanapata maendeleo majimbo mengine, wao wamebaki tu kwa kuwa ACT tuchague ACT, wanakosa maendeleo. Sasa wameamka na wanahisi wanakwenda kufanya maamuzi sahihi kabisa. Sasa swala la mgombea yule katenguliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za Tume ya Uchaguzi.